Ndugu wote ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Si mwingine tena ni mimi hapa Ebenezer Emmanuel mwana wa Mungu, ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Kuna ujumbe ambao nimepewa siku ya leo. Jambo hili ni jambo ambalo hatuhitaji kulitilia mzaha, yani isiwe ni kama mzaha. Ni mambo ambayo yanaweza yakatokea, na ndiyo maana tunapokuwa tunapewa jumbe, tunapewa jumbe ili watu waweze kusimama na kuomba na kuzuia. Ili jambo ambalo nimeliona ilikuwa ni kama corona, na kuna mambo ambayo yalikuwa ni zaidi ya hayo. Sasa nahitaji tusikilizane vizuri ili nipate kufikisha huu ujumbe. Namwalika kwanza Roho Mtakatifu ili niweze kufikisha ujumbe ambao mimi, kitu ambacho mimi nimeonyeshwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu mwenye nguvu kwa kuwa umenipa nafasi tena kuweza kuongea na watu wako. Roho Mtakatifu, karibu sasa, ewe Mungu uketie juu mbinguni. Nafunga malango ya giza hayana mamlaka katikati yetu, katika jina la Yesu. Amen. Kitu chenyewe sasa ambacho nimeweza kuonyeshwa siku ya kuamkia leo, ili jambo ni kama vile vile ambavyo unaona corona jinsi ilivyokuwa. Kwanza kulikuwa na maaskari, maana ni issue ambayo mpaka maaskari ilibidi yani wao waingilie. Kwanza ilitokea watu wakaelezwa kwamba simu yani zitakuja kuzima ndani ya muda. Sikuelewa zitazima ndani ya masaa mangapi. Tulielezwa kwamba simu zinakuja kuzimwa, yani zitazimwa ndani ya ni kama siku kadhaa, yani kama vile muda kadhaa, lakini sikuelewa ule ni muda rasmi ulikuwa ni muda gani. Na pale pale tukaelezwa kwamba hatutakiwi kuzungumza, yani mtu kwa mtu wakae kama hatua tano, yani tukae maeneo ambayo sio ya karibu karibu, yani kama hatua tano kwenda nyuma ndio umsogelee mwenzio hapo. Na hata hivyo sasa yani msiongee yani. Sasa nikawa nashangaa kwamba sasa kwa nini tunazuiwa kuongea? Kwani shida tukiongea tatizo kwani liko wapi? Shida ni nini? Maaskari walikuwepo pale, maanake walikuwa wanahakikisha kwamba hili zoezi linaenda sawa kama vile ambavyo wao wametoa hiyo amri. Sasa cha kushangaza ni kwamba daladala zilikuwa hazitembei, beskeli zilikuwa hazitembei, wala pikipiki zilikuwa hazitembei. Yaani ni kwamba watu walikuwa hawaruhusiwi kufanya zile movement kama ambavyo huwa wanafanyaga siku zote, labda huyu kwenda sokoni, huyu kwenda kule, vyote vilikuwa vimezuiwa. Sasa kuna mama moja ambaye nilikuwa naye katika ile mazingira. Yule mama alikuwa anahitaji kusafiri kwenda nyumbani kwake, maana alikuwa ni kama mtu aliyekuja kunitembelea. Sasa nikawa najaribu kuangalia namna gani niweze kusemesha labda mabodaboda, yaani ikashindikana kwa sababu kila kitu kimesimama. Sasa mara nyingi huwa vitu vya namna hii Mungu anapovionyesha huwa anahitaji watu tuingie kwenye maombi, sio ubishi. Kuna wengi sana waga ni wabishi wanapoambiwa jumbe. Kuna wakati nishagatoa jumbe, watu wakaanza kuongea yeye labda huyu kavuta bange, lakini alipoanza kutokea mbona mlinyamaza kimya? Kwa hiyo hii issue sio issue ya kupinga, ni kuingia tu katika maombi na kuanza kuzuia. La sivyo haya mambo mnaweza mkashangaa muda sio mrefu yatatokea, na huu ujumbe mtaukumbuka. Huu ujumbe mtaukumbuka. Kwa hiyo mara nyingi sana Mungu anafunua vitu ili watu tusimame tuombe. Tusiingie tu kwenye ubishi ubishi tu, hapana. Tuisimame kwenye maombi tuombe. Nimeona simu kuzimwa, watu kuzuiwa kuongea, wakae hatua tano nyuma. Na nimeona beskeli, daladala wala pikipiki zilikuwa hazitembei. Yaani watu wamezuiwa na maaskari walikuwa pale wakishughulikia ili zoezi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa ujumbe ambao Mungu umenionyesha. Nimeufikisha, sijaongeza wala sijapunguza. Na kusihi Mungu mwenye nguvu, yote mwenye masikio basi apate kusikia. Asante Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru, na damu yako Yesu imfunike kila mmoja wetu ambaye aliyesikia, katika jina la Yesu. Amen.